Sio kawaida kuwahudumia marais wawili kama mpambe, ila ndivyo ilivyokuwa kwa aliyekuwa Kanali Tom Cheruiyot Kemei, aliyekuwa mpambe wa Rais Moi kwa muda wa miezi 4 na baadaye kumhudumia Rais Mwai Kibaki katika nafasi hiyo kwa muda wa mwezi mmoja. Hii leo Cheruiyot anatupa taswira ya vile ilivyokuwa kumhudumia Rais Moi.
I worked as an ADC to the then president, Daniel Toroitich arap Moi, for 4 months, starting from September 2002 up to the handover time. And then I also served with His Excellency President, now retired, Mwai Kibaki for 1 month.
Tom Cheruiyot alikuwa ni kamanda aliyehudumu kwenye kikosi cha tisa kilichohusisha na silaha katika kambi ya kijeshi ya Moi Eldoret alipopokea simu ya kumhudumia rais.
The mixed feelings were that now I'm going to undertake a very big assignment, much bigger than I had taken any other time before.
Na mwezi Septemba mwaka 2002 aliondoka na familia yake mjini Eldoret na kuelekea katika ikulu ya Nairobi ambayo sasa yalikuwa ndiyo makao yao mapya. Wajibu wake ukiwa ni kurahisisha kazi ya rais pamoja na kumsitiri kutokana na aibu yoyote.
You carry his speeches, so you have them ready, and when he requires to read the speeches, I hand over the speeches to him. And for His Excellency President Arap Moi, he used to carry a rungu. So there is an exchange that is done. As I give him the speeches, I take over the rungu, he gives me the rungu.
Licha ya kuwa uhusiano wao ulikuwa ni wa kikazi pekee, Cheruiyot anasema kuwa mzee Moi alikuwa mtulivu.
He would say, "Kijana, habari ya kwenu, habari ya familia, mwaendelea vizuri?" In that fatherly voice, and I'll respond to that. But I'll not take it further. It just ends at answering that question.
La zaidi ni kuwa jinsi Rais Moi alivyofanya mambo yake ilimvutia sana kama mpambe wake.
His Excellency, retired and now late President Moi, impacted me a great deal. He was punctual in everything he did. Considering that when I went to State House, he was over 75 years of age. But the way he carried himself, you could not even know. Sometimes he would go up a flight of stairs very fast. And I was myself impressed.
Cheruiyot amehudumu kama mwanajeshi kwa muda wa miaka 31. Anaamini kuwa taifa limepoteza mtu jasiri sana, na hata kama alitangamana naye kwa muda wa miezi 4 pekee, alipata kujifunza vitu kadhaa kutoka kwake. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.